Kama alivyosema waziri wa michezo akasema kwamba lazima tutakuwa na wadhamini ambao wamejitolea kuhusika katika swala hili, na hapa niko na mdhamini mmoja wapo, naomba tumfahamu na atajieleza mwenyewe ni nani na ametokea wapi. Hey, mambo?
Safi, mzima.
Mzima, uko poa?
Niko poa.
Hongera sana, umependeza.
Asante.
Okay, tumefahamishwa wewe ni miongoni mwa wadhamini. Unaweza ukatuambia unaitwa nani na umetokea wapi?
Kwa majina naitwa Farida Hamisi, nimetokea hapa pa Kigamboni. Majina yangu ya kazi Ida by Makeup.
Ida by Makeup.
Yes.
Unajihusisha na masuala mazima ya makeup.
Yes, makeup.
Tumeona kuna nafasi nyingi sana pale za mashindano. Binafsi umechagua kuwa mdhamini katika upande gani?
Kwenye fashion.
Unadhani kwa nini kwenye fashion na sio kwenye vitu vingine?
Kwa sababu napenda urembo na nadili na masuala ya wanawake na urembo.
Okay. Ya, unawaahidi nini sasa watu ambao watajitokeza binafsi kuja kushiriki katika swala zima la fashion?
Nawaahidi tu zawadi nono, na kwenye mambo ya kusapotiana nitawasapoti kama wanawake wenzangu.
Kama wanakutazama saizi, waambie neno moja ambalo litawavutia kuja kushiriki, wewe kama mwanamke mwenzao.
Mimi nawaambia waje washiriki, karibuni sana, wajitahidi kwenye urembo na mshindi atajipatia zawadi nono.
Okay, mshindi atajipatia zawadi nono.
Karibuni sana.
Karibuni sana. Kwa faida ya ambaye kusikia vizuri, umesema unatokea wapi vile?
Kigamboni.
Brand name?
Ida by Makeup. Na mitandaoni Ida by Makeup.
Ida. Ya, na mitandaoni inapatikana kwa majina hayo hayo Ida by Makeup. So wewe mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mwalimu Nyerere, kazi ni moja tu mdada. Tayari mdhamini wa upande wa fashion tunaye, unaweza ukajitokeza ili kuweza kusupport na kuweza kuonyesha kipaji chako. Mdhamini mwingine ambaye amejitolea binafsi kuweza kuhusika na watu wa stand up comedy. Tutamfahamu kwa majina na atatueleza zaidi. Brother, mambo vipi?
Safi, uko poa?
Niko poa kama kawaida.
Kama kawa.
Bwana, nimepokea taarifa zako kwamba ni miongoni mwa wadhamini. Kuna vipaji vingi tunaenda kuviona siku ya Jumamosi. Kwa nini umeweza kuvutiwa na kutaka kuingia katika kwa wadhamini watu wa comedy?
Napenda, yani napenda kufurahi. Yani, yeah.
Unapenda kufurahi. Kwa tuwaahidi nini watu wa comedy kuweza kujitokeza siku hiyo?
Kwanza kabisa mshindi na zawadi yake. Pia yani watu watano ambao watakaofanya vizuri watakuwa kwenye crew yangu ya stand up comedy.
Okay, una crew yako tayari ya stand up comedy.
Yeah.
Inajulikana kwa jina lipi?
Ipo kwenye usajili.
Ipo kwenye usajili.
Yeah.
Mimi niwaambie tu neno moja watu wa comedy, tayari mdhamini tunaye na tunatamba naye. Kwa issue ni moja tu, andaa content zako kwa maana mjitokeze wote kwa ujumla. Ukiambiwa uwaambie sasa neno la mwisho kabisa watu wanaokutazama saa hizi na wanajiandaa vipi kuweza kujiwasilisha katika siku ya Jumamosi ya vipaji, waambie neno moja pale.
Tujipe muda wa kufurahi, yani event kama hizi zinapojitokeza zipe muda, yani maisha sometimes yanahitaji kufurahi, muone ni hicho tu.
Okay. Bwana, kama tulivyokuambia huyu ni mdhamini ambaye tayari na yeye amejitolea. Kama tulivyokuambia Mwalimu Nyerere naga jambo dogo au vipi? Ya, huyu ni mdhamini wa pili miongoni mwa wadhamini ambao tuliambiwa na waziri mwenye dhamana ambao wamejitolea rasmi kuweza kuja kuliendesha jambo hili la Jumamosi ya vipaji, nikiwa limewalenga zaidi first year, lakini second year na mwaka wa tatu kama kawaida hatujawacha nyuma. Yote hii ni kuweza kuelekea katika Januari ya Welcome Fest year ambayo itafanyika katika ukumbi wa Pweza Beach Resort kwa mujibu wa maneno ya Mheshimiwa Waziri. So get ready uweze kujitokeza. Hii ni media yako ya Mtawala OG, unaweza kupata update zote ukiibuka mjini Instagram pamoja na YouTube. Unatufollow kwa jina la Mtawala TV. Usahau kusubscribe, kufollow na kucomment katika channel yetu. Hala.